Na mwanariadha Peter Mwaniki kutoka Nyandarua alishinda mbio za kilomita 10 za Belgut. Mwaniki alikamilisha mbio hizo zilizoanza sehemu ya Chepnyoga na kumaliza sehemu ya viwanja ya Sosiot na kukabidhiwa shilingi 100,000. Upande wa kinadada, Janet Chepngetich kutoka Kuresoi alishinda na kuzawadiwa shilingi 100,000 pesa taslimu. Mbio hizo ziliandaliwa na mbunge wa Belgut Nelson Koech kwa ushirikiano na kituo cha redio cha Berur FM kinachomilikiwa na kampuni ya The Standard Group. Wengine waliohudhuria mbio hizo ni waziri wa barabara Kipchumba Murkomen, waziri wa leba Florence Bore na waziri wa kawi Davis Chirchir.
For the assistance, na ninashukuru tena coach wangu for the commitment. Tena hii course ilikuwa hard sana, lakini nashukuru Mungu tu ameniwezesha, nimekimbia vizuri.
Tayarisha, nilikuwa nimekuja tu kupigia mazoezi kwa maana kuna race natarajia. Sasa nikasema wacha niende nijaribu nione mahali mwili imefikia.
Tulipokuwa tukianza ilikuwa na msukumano nyingi juu watu walikuwa wengi, lakini saa ile tulienda nikafika 4 kilometers, nikasikia mwili yangu imekubali, nikaona hawa jamaa wameweka pace chini, nikaamua tu niende penye niamini mazoezi yangu juu nilikuwa nimeprepare.
It is for what cause, and I appreciate all the people that have participated, wananchi, the leaders, the ministers that have joined us. We appreciate you. Thank you for coming to Belgut. As a people of Kericho and Belgut specifically, which is my home constituency, I say thank you. Asanteni sana.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanikunjia jamvi la taarifa za michezo na vilevile taarifa za KTN leo wikendi jioni ya leo. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Damian Evans amekuwa akikalimani taarifa hizi kwa lugha ya alama. Akiridhia Maulana, kesho pia ni siku.